Mtazamaji, hii ni MUM TV na kama ndo unafungulia TV yako, mada mezani leo ni athari za mitandao ya kijamii, na leo sitakuwa peke yangu hapa studio, nitakuwa na wageni kutoka Umoja wa Vijana mkoani Morogoro. Karibu mtazamaji wangu upate kujua athari za mitandao ya kijamii na faida pia. Tupate mapumziko mafupi, then tutarejea tena kuendelea na kipindi chetu.
Je, wewe ni mhitimu wa kidato cha 4 cha 6 au NTA Level 4? Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro kilichopo mkabala na barabara kuu ya kuelekea Dodoma kinawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka wa masomo 2021-2022. Chuo kinatoa kozi mbalimbali za masomo kwa ngazi zote, certificate, diploma na degree katika kozi zifuatazo: kozi ya Science and Laboratory, kozi ya Law and Sharia, kozi ya Business Administration, kozi ya Islamic Banking, bila kusahau kozi ya tasnia ya habari. Chuo kina vifaa vya kutosha na kwa ajili ya kufundishia kwa nadharia na vitendo kama vile radio, kamera, kompyuta na television kwa ajili ya mafunzo kwa vitendo, na kina walimu wenye umahiri mkubwa wa kutosha katika ufundishaji. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kupitia namba 0723 26 00 25 6 au tembelea website at www.mum.co.tz.
Naam, ndugu mtazamaji, baada ya kurudi mapumziko mafupi, leo kipindi chetu ni athari za mitandao ya kijamii na nipo na wageni wangu kutoka Umoja wa Vijana mkoani Morogoro. Watajitambulisha wenyewe ili tupate kuwafahamu. Karibuni sana wageni wangu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Erick Felician, ni kiongozi katika Umoja wa Vijana mkoani Morogoro.
Asante sana ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Swaiba Rashidi, ni mwakilishi wa Umoja wa Vijana mkoani Morogoro.
Shukrani sana wageni wangu. Na kwa kwanza moja kwa moja kipindi cha Bwana Erick, mtazamaji wangu angependa kujua kuhusiana na mitandao ya kijamii.
Naam, asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kuwafahamisha kabisa, nianze na kutoa maana ya mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii ni mfumo wa kiteknolojia ya kimawasiliano unaotumika katika kupashana habari baina ya mtu na mtu au kundi la watu na watu au nchi na nchi.
Shukrani sana Bwana Erick. Na tukiendelea na kipindi chetu, twende moja kwa moja Bibie Swaiba, unatueleza nini kuhusiana na mitandao ya kijamii, athari za mitandao ya kijamii?
Shukrani mtazamaji. Mitandao ya kijamii kwa upande wa vijana imeleta athari kubwa sana, hasa tukiangalia katika upande wa maadili. Vijana wetu wengi wameharibikiwa kimaadili, hivyo kujikita wakiingia katika wimbi la ujambazi, kwa watoto wa kike ukahaba na kupelekea kuharibu nguvu kazi ya taifa. Lakini pia sambamba na hilo, vijana wetu wengi wamekuwa wameathiriwa kutokana na ukosefu wa ajira ambao umesababishwa na mitandao ya kijamii. Kutokana na uwepo wa mitandao ya kijamii, kazi nyingi zimekuwa zikifanyika online, hivyo vijana wengi wamejikuta wakiwa hawana kazi. Vijana wetu kutokana na mitandao ya kijamii, wengi wamekosa ajira katika jamii. Kutokana na uwepo wa mitandao ya kijamii umepelekea kazi nyingi ambazo zingewapatia vijana ajira zimekuwa zikifanyika online na watu wachache, hivyo kufanya wengi kuwa ni hawana ajira na kupelekea umaskini kwa vijana.
Shukrani Bibie Swaiba. Kiuhalisia tunajua penye faida pana hasara na penye hasara pana faida pia. Na Bwana Erick, kuna faida zipi za mitandao ya kijamii?
Asante sana ndugu mtangazaji, swali zuri sana. Kabla ya kumtajia mtazamaji wetu hizi faida, naomba tuzingezitenganisha katika makundi, nikiwa namaanisha kwamba kuna zile za upande wa kiuchumi, lakini zipo faida za upande wa kijamii. Tukianza kabisa na faida za kiuchumi, mitandao ya kijamii imeongeza sana pato la taifa. Hii ni kutokana na miamala mbalimbali inayofanyika katika mitandao, tukimaanisha kwamba kuna kodi zinalipwa na mitandao ya kijamii, lakini pia kuna masuala ya leseni zinazolipwa na wamiliki mbalimbali wa mitandao ya kijamii. Kwa kuendelea na upande wa Faida za mitandao ya kijamii katika upande wa jamii, hii tunaweza tukazielezea kama ifuatavyo kwamba kwanza kabisa mitandao ya kijamii imesaidia kutoa elimu mbalimbali kwa watu katika jamii. Hii ni haswa pale kwa mfano kuna wanafunzi wanapotumia mitandao ya kijamii kujisomea, lakini wapo pia watu wapo majumbani kwao wanatumia mitandao ya kijamii mbalimbali kujifunza, lakini pia kupata ujuzi wa masuala mbalimbali. Faida nyingine, mitandao ya kijamii inasaidia sana kutengeneza undugu. Kwa hiyo hiyo ni faida mojawapo kubwa kabisa ya mtandao wa kijamii kwa upande wa jamii.
Asante Bwana Erick. Kwa kumalizia kipindi chetu, tupate mapumziko mafupi, tutarejea tena kusoma jumbe za watazamaji na tutapokea jumbe kutoka kwa watazamaji kwa kupitia namba 07140329. Tutafute kwa namba hiyo kwa ajili ya kuchangia kutokana na mada yetu ya athari za mitandao ya kijamii. Tupate mapumziko mafupi, then tutarejea tena kusoma jumbe zenu. Na ndugu mtazamaji, tukirejea tena hewani, kipindi ni kile kile Maendeleo Yetu, na mada leo mezani ni athari za mitandao ya kijamii. Tumerejea tena kwa ajili ya kusoma jumbe zenu fupi hapa studio. Jumbe ya kwanza kutoka kwa Juma Isa Chitoholi, ujumbe wake unasema serikali iwe makini kuzingatia ama kutoa adhabu kwa wale wanaotuma picha za uchi kwenye mitandao ya kijamii. Asante sana. Jumbe ya pili, huyu hapa kaenda nje na mada. Jumbe ya tatu kutoka kwa Swaiba Ali Ntenje kutoka pande zile za Newala. Yeye anasema kwamba tunawapata sana hapa studio na serikali anashauri jamii itumie vizuri mitandao ya kijamii. Kwa kutamatisha kipindi chetu pendwa cha Maendeleo Yetu, na leo mada mezani ni athari za mitandao ya kijamii. Shukrani sana wageni wangu kwa ushirikiano wenu kwa kufika studio zetu, na watazamaji wangu wamepata kuangazia athari za mitandao ya kijamii na pia wamepata kuona faida za mitandao ya kijamii. Shukrani pia ewe uliokuwa nasi kwenye kipindi chetu cha Maendeleo Yetu. Nikutakie jioni njema na kwa heri.